Tumekutana na mheshimiwa mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Kigoma Mjini, Baba Levo. Bwana, heshima yako kiongozi.
Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Vitu vinaenda vizuri sana jimbo la Kigoma Mjini na mambo yamekuwa tofauti na watu walivyokuwa wanadhania watu wengi. Sasa wanaona moto wa Baba Levo wa katika jimbo la Kigoma Mjini ukoje. Mwanzoni tulikuwa tunachukuliana poa tu, mtu anaona Baba Levo ataweza, lakini this time wanaona jinsi ambavyo moto ni mkubwa wa Kigoma Mjini, na hii ina maana kubwa sana hasa kwangu mimi kwamba wananchi wa Kigoma Mjini wameamua kunisapoti kwa asilimia zote. Kwa hiyo ni deni kwangu mimi kwao pale nitakapofanikiwa.
Juzi kwenye mkutano wa CCM pale Mwanza, tulimuona mgombea ubunge kupitia chama cha ACT alipiga picha na baadhi ya wanachama. Una lipi la kuzungumzia kwa ufupi?
Ni kweli. Kwanza inasikitisha sana kumuona kiongozi wa ambaye tulikuwa tunaamini ni wa upinzani akiwa anahangaika kuvizia vizia wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kupiga nao picha. Yaani inafikirisha sana. Mtu ambaye kwa Kigoma Mjini waliamini kwamba dalali ni mpinzani, lakini this time wanavyoenda akiona Chama cha Mapinduzi kina mkutano sehemu, anakimbilia na yeye huko kuona kuvizia vizia baadhi ya viongozi au baadhi ya wanachama apige nao hata picha. Yani anapigania apige hata picha tu ili sasa mimi nadhani amefika mwisho, amefika ukutani, na baada ya kupiga picha kama zile anaenda kuzitumia kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kimekubali kuniachia jimbo la Kigoma Mjini. Kwa hataki, tafsiri yake ni kwamba hataki uchaguzi wa uhuru na haki kwenye jimbo la Kigoma Mjini. Hataki. Yeye anataka apewe. Atapewa na nani? Ndio swali linakuja hivi. Mwanzoni wakati Chama cha Mapinduzi kinaniteua kwenye majina yale ya mwanzoni kabisa, alisimama na kuongea kashfa sana kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Akasema Chama cha Mapinduzi kinaleta wachekeshaji, kinaleta machawa, maneno mengi. Sasa Chama cha Mapinduzi kikasema sawa, ngoja tukuletee huyo mchekeshaji, muulizeni kama anacheka na mara yake ya mwisho kucheka ni lini. Amekonda, yuko kama jiwe. Wala jiwe halina nyama hata kidogo. Amekuwa kama jiwe. Lakini sasa cha msingi na cha muhimu kwenye jimbo la Kigoma Mjini, kila mbinu mbaya aliyojaribu kuitumia imefeli. Amejaribu kutumia udini, mbinu ya udini imefeli, mashehe wamekataa. Nina klipu nyingi sana za mashehe wakionyesha kwamba hapana, tunaomba mseme, kila mmoja aseme atafanya nini kwenye jimbo la Kigoma Mjini. Sasa mtihani ambao yuko nao yeye ni kwamba yeye ameshapewa nafasi ya kuwa mbunge, kwa anatakiwa aelezee vitu gani alivyovifanya pale alipopata nafasi ya kuwa mbunge. Mimi nishakuwa diwani, kwa hiyo naomba na mimi nielezee vile ambavyo nimeshavifanya. Watu wanataka wasikie hivyo, nilifanya vitu gani, na ujue vitu vinaonekana. Hakuna maendeleo ya siri, maendeleo yanaonekana, umefanya nini na nini. Kwa hiyo ana kazi ya kujitetea na mimi nina kazi ya kutembea kifua mbele kwamba mimi nilifanya. Yeye ana kazi ya kujitetea. Watu waliowaahidi, kuna watu walioahidi mpaka atawapeleka hija kwenda kuhiji, hakuna kilichopelekwa. Sio aliahidi madrasa kwa marekebisho, hakuna. Wachungaji wengine aliwaahidi matofali, sio katika ujenzi wa kanisa hajapeleka. Kwa ana kazi ya kujitetea, wakati mimi nina kazi ya kuelezea yale mambo mazuri ambayo nayafanya. That why sasa kashaona mambo ni magumu kushinda uchaguzi kwa njia ya kawaida. Sasa anataka kujaribu kutengeneza mazingira ya huruma. Ndio maana umeona Chama cha Mapinduzi kilikuwa kiko Mwanza. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko kule, akaenda kujaribu jaribu kuona kama anaweza kapata hata picha mbili tatu za wanachama wa Chama cha Mapinduzi Mwanza. Na huyo kumbuka ni kiongozi wa chama cha upinzani. Kwa kafika ukutani, kafika mwisho, na tarehe 29 tutamalizana naye ili kama anakipenda Chama cha Mapinduzi basi ahamie huku kama nilivyofanya mimi, tuendelee kulijenga taifa akiwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kutegemea kwamba Atapata huruma au make ye mlengo aliolalia ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitampa nafasi yeye jimbo la Kigoma mjini ili kufanya nchi ionekane na demokrasia, kwamba hata wapinzani wamo elelele. Sasa ndo mlengo wake huo, kwamba ili paonekane kama demokrasia ni yeye ashinde. Kwa hiyo yuko tayari hata chama chake kife, ila yeye ashinde. Umeona kitu ambacho ni kigumu sana. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya wanalitaka jimbo la Kigoma mjini.
Kwa maana hiyo ni kwamba Kigoma mwisho wa reli safari hii inaenda kuwa Kigoma mwisho wa Zitto.
Naweza nikasema Kigoma mwisho wa reli inaenda kuwa Kigoma mwisho wa dalali. Umeona bana, udalali hauna nafasi kwenye jimbo la Kigoma mjini kwa sasa. Kwa hiyo kama kuna sehemu zingine anaweza akaenda kufanya hiyo shughuli akaifanya sehemu nyingine, lakini mwisho wa udalali umefika tarehe 29 ndio mwisho, na wananchi wako tayari, wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kigoma mjini wako tayari, wapiganaji wapambanaji wa mji wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha wanalihitimisha hilo tarehe 29. Mapema sana tutaenda kupiga kura and then baada ya hapo itakuwa ndo mwisho wake wa udalali. Simple. Na ukiangalia yani dalali ana roho ngumu sana, kwa sababu yuko tayari kumtoa kafara mgombea urais wake wa chama chake ili apate unafuu yeye kwenye jimbo la Kigoma mjini. Sio kama unanielewa. Na ukiangalia kuna mikutano mingi anasimama anasema Chama cha Mapinduzi kinamuogopa mgombea urais wetu, ndio maana kinamwekea mapingamizi, kinamzuia asigombee, asifanye kampeni na vitu kama hivyo. Sasa tujiulize, aliyemwekea mapingamizi mgombea wao wa urais ni Chama cha Mapinduzi au ni mwanachama tena kiongozi wa chama chao cha ACT? Si ni mwanachama wao? Yule Mona Lisa sijui, si mwanachama wao, kiongozi wao ndo alianza yeye.
Ndio anatokea pale.
Lakini hii ilikuwa ni mbinu. Sema tu yule jamaa naye haelewi, yule Msukuma, si ni Msukuma yule, haelewi kwamba ile ilikuwa ni mbinu baada ya dalali kugundua kwamba amefanya mistake kumkubali kumleta mtu ambaye ataenda kuongea maneno mabaya kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, akaona sasa bora atengeneze mazingira ya kuanza kumpinga ye mwenyewe. Kwa wale watu wa chini wale wananyanyuliwa ili waje wampinge, wamzuie asigombee, ili kusawazisha, kuweka mzani sawa, ionekane kama bana, kweli tulifanya makosa kumpokea, lakini tumemzuia asigombee. Sijui kama umenielewa. That is, lakini all in all tarehe 29 itafanya maamuzi sahihi kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini, na naamini 100% kwa sera zangu za barabara, kufuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, lakini pia kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia kuboresha afya na elimu, kuhakikisha watu hawa wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri, walimu, lakini wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri, lakini pia mahospitali kunakuwa na dawa za kutosha, kuhakikisha dawa zinazoletwa hazitohujumiwa, zitatumika kwa ajili ya kutibu wananchi. Hizi sera zangu naamini ni sera ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja, na naamini zitanipeleka bungeni. Tarehe 29 nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watatangazwa washindi katika jimbo la Kigoma mjini.
Kabla tujamaliza hapa kuna masuala ya siasa. Juzi Diamond Platnumz alisema kwamba ataenda kumsupport Baba Levo Kigoma tarehe 27, lakini pia atazunguka na helikopta. Hii ina ukweli kiasi gani?
Tulikuwa na Diamond Platnumz na mimi nilipenda afanye tarehe 28, lakini yeye akasema nataka akae kuanzia tarehe 27 Kigoma mjini kwa ajili ya kuhakikisha anaisindikiza kura mpaka zinapopigwa, and then baada ya hapo ataondoka. Kwa hiyo tarehe 27 tutampokea Diamond Platnumz Kigoma mjini na atakuja na helikopta kwa ajili ya kuzunguka kata. Kata ziko 19. Kwa hiyo tutahakikisha anatua kwenye kila kata kwa ajili ya kusalimiana na watu na kuniombea kura kama ndugu yake ambaye tumepambana kwa kipindi kirefu sana. So tunategemea ugeni wa watu zaidi ya 600 ambao atakuja nao yeye na jimbo la Kigoma mjini. Kwa jimbo litakuwa liko la moto sana Kwa hizo siku tatu ambazo Diamond Platnumz atakuwepo Kigoma mjini. Lakini tarehe 12 tuna mkutano pale Buzebazeba ambapo tumeupa jina la kataa dalali, mkatae dalali. Watu watakuwepo pale na tutawapa mbinu sahihi za kuweza kumkataa dalali asipate nafasi katika jimbo la Kigoma mjini.